Mimi kwa jina naitwa Kanaonga Joto. Yangu ni mafupi tu kama nilivyoambiwa. Niko na mengi lakini nitaongea mafupi. Mimi mwenyewe ni mzaliwa katika hiyo kanisa Methodist. Jomvu nilikuwa nikienda kanisani Jomvu. Na wakati babu yangu alikuwa analima, alikuwa anapeleka pishi ya kama sadaka Jomvu. Kwa hivyo mimi Methodist si mtu, ni kanisa na iko Jomvu. Mambo haya ya Wameru ilianza Jomvu na Jomvu wakashindwa. Na hapa mimi naona mambo ni hayo hayo yatashindwa. Haya mambo sio ya Methodist, haya mambo ni wa viongozi wetu hapa Mikindani, kuanzia kansela, DO, Hassan, chifu Hima ndo mbaya zaidi. Kwa hivyo tupambane na hawa watu wa serikali. Hii kitu haijulikani mbele, hii kitu hapa Mikindani. Kwa hivyo mimi naomba tusaidiane na serikali tusaidie.
Mimi ndio nimeachwa, ndio mama mzee, ndio baba yao. Nitawapeleka wapi? Na sijui kwetu ni wapi. Najua kwetu ni hapa. Unaniona hata ninatetemeka, hata kusimama siwezi. Na usijana wangu nimemaliza hapa hapa. Mimi sasa nitafanya nini? Serikali muone nyinyi, serikali ya Kenya, tulipiga kura, mimi ni mama mzee. Kisha nimekupigia kura wewe Baba Ruto, wewe nimekupigia kura. Uniangalie, unione hapa nilipo mimi. Unihurumie na watoto wangu mimi na jirani zetu zote. Sisi hapa tunasema ni kwetu. Kuna wengine wanasema tuondoke. Sasa hebu angalia wewe, watu walikulia hapa, walizaliwa hapa, wakazaa hapa, watoto wakazaa hapa pia. Sasa waangalie wewe serikali hii ya kwetu na huyo ambaye hapa ni kwao.
Hayo ndo mambo ambapo yametufanya hatuna amani na hata tunajuta. Laiti tungejua kwamba kura hiyo tunaipiga tunamchagua huyo Madialo, basi habari ya hizi ndio hizo ambazo atakazokuwa kazi yake ya kwanza. Kazi yake ya kwanza mheshimiwa huyo Madialo, ambayo ni iko katika historia yake yeye, ni kushirikiana na watu hao kuja kutuambia kwamba wamekuja kuchukua shamba hili ili sisi tuwe sasa hatujui tena tutategemea nini. Sisi hakuna mtu ambapo hapa ameajiriwa, ni climate ndio imechange. Sasa hivi ungepata sasa hivi hata kina mama wameanika mahindi hapa, ungepata hata wewe ungechomewa mahindi ukala. Sisi hatungeweza enda skuli kama hatujaenda shambani. Tunaamka asubuhi, tunashuka chini kwenye mlima ule, tunaenda tunalima, ndio sasa tunaenda darasani. Tukirudi jioni, tunaenda kule shamba, tunaenda tunalima, tunakuja zetu nyumbani, asubuhi hali kadhalika. Sisi tumeishi tukitegemea ardhi hii, tumeishi tukijua kwamba hapa ndo nyumbani. Hatuna makao yote mengine ambayo tunaweza tukasema tukitoka hapa twenda msalimia babu yupi. Wote babu amezikwa hapa, baba zetu wamezikwa hapa, baba zetu wamezikwa hapa, babu amezikwa hapa, watu wote wamezikwa hapa. Kwa hivyo hatuna popote, hatuna bara kwetu, hatuna bara wapi, bara yetu ni hapa, hapa ndo nyumbani na ndo kila kitu.
Kando na wito ambao unatoa kwa serikali, labda kuna
Tunahitaji leader atatue shida zetu. Ndio mnaona Daudi wakati wa Goliath akapawa mfalme kule. Shida ya wananchi hapa ni umaskini. Sijui kama kufurusha haya ni kupunguza umaskini, ni kama kuwaua. Hatutaki uongozi ya kutoa mnyonge kwa umaskini yake na kuingiza kwa kaburi.
Kwa nini hivi sasa tunakaa juu juu sasa? Kwani hivi tuko juu juu? Tangu juzi hakuna kula, hakuna nini. Hata huyu nyanya unamwona anatetemeka. Si kutetemeka kwa uzee peke yake, ni kutetemeka kwa njaa. Manake hatuli tangu juzi. Sasa mjue vile kule mliko kwamba mtatupeleka sisi ni wapi?
Mimi sina kazi, kazi yangu ya kupiga kafi na madau tu kwenye bahari. Kazi yangu ni hiyo tu niliyoachiwa na marehemu baba. Kwa hivyo mimi naomba serikali iangalie na ituangalie sisi watu wa chini. Je, itatusaidia kinamna gani kulingana na msukosuko kama huu? Tungetaka kama kuna mambo yatakuja hapa, tualikwe sote ambao tuko kwenye ardhi hii, tuweke baraza hapa, tuje tuelezewe yale mambo ambayo yatakuwa yanafanyika hapa, kila mmoja atambue haki yake.